Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.
Vipi wadau wangu wa nguvu, habari Tanzania, jambo Afrika kwa ujumla, marafiki zangu wa Kongo, Angola, na wataka kuambia kwamba leo hii kipindi chenu pendwa ambacho kinaitwa Laiti Kama Ningejua, tunaendeleza mfululizo wetu ule wa simulizi yetu ile ambayo aliyotuletea Justini. Hii ni sehemu ya 5 sasa hivi. Tuliishia kwamba pale Justini ndo anatambulishwa na bosi wake kwamba huyu ni mwanangu kipenzi na ndio katika watoto na mtoto huyu huyu mmoja. Kiukweli Justini bado anaendelea kutuambia yeye mwenyewe alistaajabu sana na alishangaa yule mwanamke bila ya uoga alimwacha babake na kwenda kumshika Justini na kusema, baba, huyu mimi ndio alioniokoa. Kipindi kile niko ndani ya gari na nakumbuka baada ya kurejewa na ufahamu wangu nilikupigia simu na kuna kijana ambaye ameniokoa. Yule mzee anasema hebu nieleze vizuri. Kiukweli yule msichana alimueleza vizuri sana. Alimueleza vizuri baba yake na kiasi mpaka baba yake aliingia ndani na kutoa milioni 5 na kumpa Justini ili apate kuanzisha maisha. Kiukweli Justini anaendelea kusema katika simulizi yake, anasema mimi niliogopa sana zile hela ambazo nilizopewa. Tatizo lilianza nini? Ama tatizo lilikopo ni kitu gani? Justini yeye anasema kwamba baada ya kupewa zile hela alirudi paka nyumbani. Anasema kwa mara ya kwanza ndio alipewa zile hela, hajawahi hata siku moja kupokea. Justini anasema aliporudi nyumbani katika kulala usingizi ulikuwa uji, anaomba tu asubuhi ifike mapema ili apate kwenda kununua vifaa vya ndani, kwa sababu anasema ndani hajakamilisha kitu chochote. Justini anasema kwa siku hiyo ilikuwepo ni furaha sana kwake yeye, kwa sababu hajatarajia kwamba yeye atakuja kupewa milioni 5 hata siku moja. Justini anakwambia alinunua vitu vya ndani, alinunua godoro lingine, alinunua kitanda kingine, na alibadilisha tuseme kwa ujumla furniture za ndani, alitumia kama 1,500,000 kwa vitu vyote ambavyo alivyonunua. Anakwambia Justini alishikwa na tamaa, alienda kununua TV vile vile ambayo yenye thamani ya 700,000 kwa mara ya kwanza. Baada ya kununua TV na kuweka pale, zilibaki hela hivi kadhaa, na ndipo hapo zingine zilivyobaki akamtafuta yule msichana na akampigia simu, naomba siku moja uje nyumbani. Yule msichana bila kutarajia, na yeye alisema kwamba mimi siku hiyo sitoweza kuja, bali nitakuwepo na muda siku ya Jumapili. Justini bado anaendelea kutusimulia katika simulizi yake hii ama kitabu hicho, anakwambia aliingiwa sana unyonge na paka kusema kwa nini nilimpigia simu na kumwambia huyu msichana aje. Kiukweli wewe ambaye unanisikiliza, sikiliza kiumakini uangalie matatizo gani ambayo yaliyomkuta Justini. Lakini anakuambia katika miaka yake yote, kwa siku hiyo ambayo aliopewa milioni 5 ndo alijiona kama yeye ni mtu mfalme ama ni mtu aina gani. Anakuambia Justini alirudi na akaingia kazini siku hiyo, lakini alikuwa anaomba yule msichana asitokee kwa sababu alimwambia aje na hakuja. Je, ataenda kumwambia baba yake ama la? Justini kweli alifanya kazi kwa siku hiyo, yule msichana hakutokea. Siku hiyo ambaye amerudi nyumbani kwake, ndipo anaposhangaa simu yake inaita mfuko, katika mfuko wake wa suruali. Ndipo alipoitoa ile simu na kupokea na kumwambia, wewe nani? Anamwambia, kwani namba yangu kuisevu? Mimi naitwa Suzana. Anakwambia Justini alishangaa kwamba yule mwanamke anamwambia jina lake ni Suzana. Wewe ni Suzana gani? Anasema, mimi ndio yule ulioniokoa katika gari. Leo hii ndio nina muda, naomba nije nyumbani kwako. Anakwambia Justini aliposikia hivyo alijawa na furaha sana kusema yule mwanamke anakuja. Akamwambia basi sawa, ukifika wewe utaniambia maeneo hapa ya Tabata. Justini anakwambia hajawahi kupika hata siku moja, lakini alienda paka sokoni akanunua mahitaji ya ndani, kanunua samaki mkubwa akaenda akaweka pale, kanunua kila zagazaga na akaweka ndani. Kipindi kile ambacho yeye amenunua zile zagazaga ama amenunua vitu vya ndani kama chakula, yani vyakula tu pamoja na matunda. Justini anakwambia alipofika nyumbani na alianza kupika. Kweli yule mwanamke alichelewa kufika. Akalifika mida kama ya saa 1 usiku ama saa 1 ile ndio wengine wanasema jioni. Yule msichana baada ya kufika akamwambia, mimi niko sehemu fulani, wewe uko wapi? Anamwambia basi simama hapo hapo stendi, mimi nakuja kukuchukua. Lakini kitu cha kushangaza, yule mwanamke alimwambia, mimi sio labda nimekuja na daladala na gari yangu nimekuja naye.
Anakwambia Justini alikuja taratibu taratibu mpaka pale kituoni na akamwangalia. Bahati mbaya aliona gari fulani limesimama sehemu, na yule mwanamke ndipo alipompigia, nimekuona, njoo hapa mbele kuna gari rangi nyeupe huje. Kiukweli alisogea mpaka pale Justini. Baada ya kufika, yule mwanamke alimkumbatia na kumwambia ingia ndani ya gari ili twende hapo unapoishi. Justini anakwambia kwamba baada ya hapo alishindwa kumwambia bwana, hii gari kule haifiki sehemu nilipopanga mimi, kwa sababu ni sehemu ya mabondeni bondeni. Nadhani watu wote mnafahamu maeneo ya Tabata jinsi yalivyo. Yule msichana alisema basi ngoja nitafute sehemu ya parking, na kweli alitafuta sehemu ya parking, akapaki gari taratibu, akashuka na Justini mpaka hiyo sehemu ama sehemu alipopanga, na yule mwanamke akasema kweli huko sehemu unapokaa ni mbali, kwa nini usitafute chumba sehemu nyingine ukapanga kuliko kuishi huku mabondeni kote? Je, uogopi wezi? Justini akamwambia ushaanza yale mambo yako ya dharau, kwa nini sasa tena unaanza dharau? Wakati mwanzo ulisema utaacha dharau, kwa nini? Asema hapana, mimi ni mtu ambaye natarajia upate mafanikio. Kama utapanga sehemu nzuri utapata kuonekana na watu wengi, lakini huku ambapo ulipopanga ni mabondeni sana. Inakuwaje unapanga sehemu kama huku? Basi ndipo hapo Justini anakwambia aliingia naye paka ndani na akamwambia hebu kaa hapo. Kweli alikaa pale na kwenda kumtolea chakula Justini na kumpa yule mwanamke ambaye anaitwa Suzi. Baada ya kumpa kile chakula, Suzi alikula. Baada ya kumaliza kula, alimkumbatia Justini na kumwambia da, sijawahi kula hata siku moja chakula kama hichi. Anakwambia Justini ndani ya moyo wake alifurahi, lakini alikuwa anamwambia maneno ya kebei, sio kwamba nimepika vibaya. Anasema hapana, umepika vizuri sana. Yule msichana akamwambia hebu naomba nikuulize kitu, kwamba wewe umeoa? Justini akasema bwana, mimi sijaoa. Sasa kwa nini unaishi peke yako? Kwa wewe ambaye unanisikiliza, simulizi hii ni sehemu ya 5 inakuisha hapa, usikose sehemu ya 6. Chao.
Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.